Habari za wakati huu wasikilizaji wangu wapendwa. Ni mimi yule yule msimuliaji wenu, Anko Kipara kutoka Shiloh Media Tanzania. Hadithi yetu ya leo inaitwa Binti Glory. Kwenye kijiji cha Nuru palikuwa na msichana mdogo aliyeitwa Glory. Alikuwa na moyo wa kusisimua na ndoto kubwa za kusafiri na kugundua ulimwengu nje ya kijiji chao kidogo na kuwa mfanyabiashara mkubwa. Glory alikuwa akihisi kufungwa na mipaka ya kijiji chao na alitamani kujua zaidi juu ya maeneo mengine na tamaduni tofauti. Kila usiku alilala akiota juu ya kusafiri mbali na kijiji chake na kufanya mambo makubwa. Lakini njiani, Glory alikumbana na changamoto nyingi. Mara kwa mara, watu katika kijiji chao walimwambia kwamba ndoto zake zilikuwa za kijinga na kwamba hangeweza kufanya chochote kikubwa. Lakini Glory hakukata tamaa. Alikuwa na imani kubwa katika ndoto zake za kuwa mfanyabiashara mkubwa na alijua angefanya kila kitu awezacho ili kuzitimiza. Kwa kujitolea kwa bidii, Glory alifanya kazi kwa bidii na akapata fursa ya kusoma katika vyuo vikuu mbalimbali. Huko alijifunza mengi juu ya ulimwengu na akapata ujasiri wa kuanza safari yake ya biashara. Kutoka kijiji cha Nuru hadi miji mikubwa, Glory aliendelea kusafiri akijifunza na kugundua mambo mapya kila siku. Alikutana na watu wenye mitazamo tofauti na tamaduni tofauti, lakini alijifunza kuheshimu na kuelewa tofauti zao. Alijifunza mbinu mbalimbali za biashara. Kwa muda, Glory aligundua kwamba safari yake haikuwa tu juu ya kufika mwisho wa njia, bali pia kutimiza ndoto zake. Kila hatua, kila changamoto na kila mafanikio yalikuwa sehemu muhimu ya safari yake ya kujitambua. Mwishowe, Glory alirejea kijijini kwake akiwa amejawa na uzoefu mwingi na hekima. Aligundua kuwa nguvu ya kufanikiwa ilikuwa ndani yake mwenyewe na kwamba chochote kinawezekana kwa wale wanaoamini katika ndoto zao na kufanya kazi kwa bidii kuzitimiza. Na kwa hivyo, Glory aliendelea kuwa mfano wa ujasiri na kujiamini kwa watu wa kijiji chake na kwa wale wote wanaojitahidi kufuata ndoto zao. Na Glory sasa ni mfanyabiashara mkubwa duniani. Hadithi ya maisha ya Binti Glory inatufundisha mengi kuhusu ujasiri, kujiamini na kufuata ndoto zetu. Hapa kuna baadhi ya mafundisho muhimu kutoka kwenye hadithi. 1. Ujasiri. Glory aliweka ujasiri wake mbele na kukabiliana na changamoto za kutengwa na kijiji chake ili kufuata ndoto zake. Hii inatufundisha umuhimu wa kuwa na ujasiri wa kuchukua hatua na kukabiliana na hofu na vikwazo vya maisha. 2. Kujiamini. Ingawa watu wengine walimwambia kwamba ndoto zake hazikuwa za kufikia, Glory aliamini katika uwezo wake na aliendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuzitimiza. Kujiamini ni muhimu sana linapokuja suala la kufikia malengo yetu. 3. Kufuata ndoto zetu. Glory hakukata tamaa licha ya changamoto na upinzani aliyokutana nao. Alikuwa na azimio la kufuata ndoto zake na alifanya kila kitu awezacho ili kuzitimiza. Glory sasa anafanya kazi katika kampuni kubwa ya kimataifa katika jiji la New York nchini Marekani. Hadithi hii inatukumbusha umuhimu wa kufuata ndoto zetu na kufanya kazi kwa bidii ili kuzitimiza bila kujali ni ngumu kiasi gani. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kuwa na ujasiri, kujiamini na kufuata ndoto zetu bila kukata tamaa, kwani ndivyo tunavyoweza kufikia mafanikio makubwa maishani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hadithi imeandaliwa na Jacob Opull Zacharia na kusimuliwa kwenu nami Anko Kipara kutoka Shiloh Media Tanzania. Shiloh Media Tanzania tupo Sangu Center karibu na shule ya msingi Sangu, wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza, Tanzania. Wasiliana nasi kwa simu 0621 213 275 au 0694 815 103. Asanteni na kwaherini hadi wakati mwingine.